Ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi Julai. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Watu watatu wameripotiwa kuambukizwa maradhi ya Mpox katika eneo la Chekalini huko Lugari katika kaunti ya Kakamega. Gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa amethibitisha visa hivyo akisema tayari watu hao wametengwa katika wadi moja kwa matibabu, huku akitoa wito kwa wakazi kuwa waangalifu wanapotangamana na kutogusana ovyo ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu, gavana huyo alisema kuwa wagonjwa hao wa ugonjwa wa Mpox kwa sasa wametengwa katika kituo cha afya cha Chekalini katika kaunti ndogo ya Lugari, kwani uongozi wa matibabu unafuatilia hali zao kwa karibu. Gavana aliongeza kuwa serikali ya kaunti imeanzisha hatua kadhaa za kupunguza hatari ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa virusi.
2 days ago, we had some 3 cases that we are confirmed to be positive for Mpox, sometimes also known as monkeypox. These 3 cases, they are from Chekalini Ward in Lugari. There is a gentleman who is a truck driver, 52-year-old. The family, the spouse, was also tested positive. We also have a lady, again from the same Chekalini ward, who had traveled from Nairobi through Narok. She also tested positive on Mpox. So far we have those 3 cases which have been confirmed. They are under isolation. In Chekalini, we have an isolation unit there. The family members of the 3, there are 6 in number. They have also been isolated because this disease is contagious. They will be in isolation for the next 21 days. The county government of Kakamega will be taking care of their well-being because they are not supposed to move anywhere. And that is why we decided that we keep them indoors under the home-based care. Now, what are some of the mitigation measures that we have taken to deal with this? Because it's important that when we have cases like those, we have some mitigation. Number one, we are providing treatment and supportive care to the families and, of course, the victims. That is ongoing at Lumakanda Sub-County Hospital. We have also deployed rapid response teams for further active case finding and contact tracing. What I want to assure the public is we have upscaled our surveillance and contact tracing across the county. At the same time, we have also expanded the isolation capacity at the Kakamega County Referral Hospital, at the Lumakanda Sub-County Hospital in Lugari, and the Chekalini Isolation Center.
Barasa amewahimiza wakazi kuwa na utulivu, lakini waangalie na kuwashauri kutembelea vituo vya afya vya karibu zaidi kwa uchunguzi ikiwa wataona dalili zozote zinazohusiana na Mpox, ikiwa ni upele wa mwili, homa na maumivu ya koo. Gavana aliwahakikishia wananchi kwamba idara ya afya ya kaunti ina vifaa kamili vya kushughulikia hali hiyo na kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa huo.
Our disease is contagious, and the symptoms are fever, body rashes, and sore throats. So in case any of your family members or yourselves, you experience fever and you have body rashes and sore throats, please ensure that you visit the nearest health center or clinic for purposes of checking and also for making sure that we prevent this disease from spreading. And I want to urge the public to remain calm Report any symptoms early and of course adhere to public health guidelines.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji, huku zoezi la kuwapa watoto tembe za kuzuia minyoo likikamilika humu nchini, imebainika kuwa baadhi ya wananchi na watoto wao wameathirika pakubwa bila kujua kutokana na kupewa matibabu yasiyofaa. Na katika kaunti ya Vihiga, baadhi ya kina mama wakikiri kuwa watoto wao wamekuwa wakidhoofika kiafya kila mara wanapopelekwa kwenye vituo vya afya, wanaarifiwa kuwa ni malaria, ila matibabu wanayopewa hayawapi wana wao nafuu.
Katika hili zoezi la kupeana dawa za minyoo na bilharzia katika kaunti ya Vihiga ni zoezi ambalo ni muhimu sana kwa sababu linasaidia kupunguza ile worm burden katika community. Na iwapo mtu atakaa sana bila kukua dewormed, kuna kitu inaitwa intestinal obstruction, ambayo hii ni hali ya zile intestines zinakuwa blocked na hawa minyoo, na ikifika hicho kiwango inabidi mtu mpaka aende akafanyiwe upasuaji ili kuondoa hizo minyoo.
Sasa wazazi wenzangu, nawaomba, mkiona mtoto akigonjeka sio ukimbize tena hospitali haraka. Kweli kupeleka ni vizuri, ila tunatibu kitu yenye hatujui. Kama mimi nilikuwa natibu kitu ambayo sijui, lakini saa hii mtoto wangu ako sawa, sioni akiwa na shida yoyote. Na naomba pia CHV pia sisi kama wa mama wakubwa pia sisi watuonyeshe tunaweza pata wapi hiyo dawa. Tusikuwa tunangoja tu watuletee, juu tunaweza ngoja watuletee na kumbe tu watoto wanaumia, sisi wenyewe tunaumia na hatujui.
Na tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Busia wamejitokeza kulalamikia utepetevu katika utekelezaji wa miradi za kaunti katika wadi zao, huku wakimlaumu gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma kwa kufumbia macho miradi muhimu mashinani. Wakizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge la kaunti ya Busia, wawakilishi hao wamelalamikia kuwa licha ya wao kutenga fedha kwa miradi mbalimbali, hakuna kilichotekelezwa. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mujibu wa kiongozi wa wachache bungeni Bonventure Makokha na mwakilishi wadi wa Marachi ya Kati Shadrack Masinde, wamesema huenda pesa za mradi zimefujwa, wakidai kuwa zaidi ya shilingi milioni 19 za ruzuku za wakazi zimepotea.
Mheshimiwa waliweka grant. Kwa sasa ni 19 million ambayo haijalipwa kwa grants. Cha kusikitiza, ile inaudhi sana, tuliambiwa kila mtu arudi kwa chama yenye alikuwa ameidentify za wamama awaambie uactivate account. Hao watu wote waliweza kuactivate account. Kwa sasa financial year imeisha. Ina maana ile pesa itapotea, na ikipotea inaenda wapi?
Bajeti ya 2024 2025 ilishapita. Sasa tuko katika bajeti mpya, lakini hizi miradi hazijatendeka.
Chief Officer Finance na His Excellency the Governor wametepetea na wametupuuza, wamekataa kuhakikisha kwamba pesa za capitation zinalipwa on time ndio watoto wetu waweze kukaa katika shule hizo za anuwai.
So hivi sasa karibuni nimeona gavana amekuwa na ubaguzi wa rangi. Yeye hataki kutufanyia maendeleo ambayo tuliahidiana na yeye. Pesa za pending bills zililipwa. Gavana, hiyo mambo mnafanya sisi hatutakubali.
Kadhalika wameelezea kuwa na tashwishi na mradi wa ujenzi wa madarasa ya chekechea katika kaunti hiyo na kuibua madai ya ubadhirifu wa fedha walizowekeza kwa mradi huo.
Na tukaambiwa kwamba haitachukua zaidi ya siku 60 ili hizo madarasa ziwe zimekamilika. Lakini saa hii ukienda kule chini utakuta kwamba hizo madarasa bado ziko kwa foundation stage.
Hizi classroom tulipeana, walituambia wenyewe zitajengwa katika siku 54. Lakini kufikia kwa sasa tunahesabu siku ambazo ziko chini ya siku 10. Kwa hivyo idara husika ya elimu ihakikishe kwamba miradi hiyo ya kujenga madarasa ya chekechea inakamilishwa kwa wakati ambao unafaa.
Lalama za wawakilishi wadi hao zinajiri huku madai yakiibuka kutoka kwa baadhi ya wanakandarasi katika kaunti hiyo kutolipwa. Kisa kimoja kikitokea hapo jana ambapo wakaazi wa Butula waliandamana kufuatia mwanakandarasi mmoja kuifunga zahanati ya Benga iliyoko katika wadi ya Marachi Kaskazini akidai kutolipwa zaidi ya shilingi milioni 3.5.
Saidia sana kwa hiyo muda chache.
Ndio.
Tumepata haki nzuri, matibabu vizuri na tukaonja hiyo utamu ya matibabu.
Ndio.
Hivyo kwa hii siku tunataka kujua haki yetu.
Iko wapi?
Hospitali yetu wanafungua lini?
Nikiripotia runinga ya Pendo, mimi ni Sara Nyaroto.
Na tume ya kutetea haki za kibinadamu inaendeleza mchakato wa kusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali katika kaunti ya Machakos ili kusaidia mbinu za kutetea haki za kibinadamu humu nchini. Kamishna wa tume hiyo Marion Mutugi anasema maoni hayo ni ya kuimarisha mchakato wa kuangazia malalamishi ya Wakenya ambao haki zao zimekiukwa pamoja na kuimarisha mbinu za uchunguzi. Aidha, amepuzilia mbali semi kutoka baadhi ya Wakenya kwamba wamepoteza imani na tume hiyo.
Kazi ya kutetea haki ya binadamu ni kazi ya kila mwana Kenya, kwa maana kila mwana Kenya ana haki ambayo imeandikwa katika katiba yetu chapter 4. Lakini undani tunataka tuandike regulations. Tuliongea juu ya regulations, mikakati ambayo tunaweza kutekeleza hii haki, na tunawahakikisha wananchi ati hakuna report ambao tunapewa ambao tunaikanyagia. Yote inakuwa recorded, it is documented, tunaichunguza, tunaifuatilia mpaka mwisho yake.
Na mtazamaji, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekosoa mwenyekiti wa chama cha mawakili LSK Faith Odhiambo kwa kupinga sheria kuhusu mbinu ambazo zinatumika kuwafungulia mashtaka washukiwa wanaodaiwa kutekeleza uhalifu wakati wa maandamano mwaka huu. Akizungumza mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa kongamano la jukwaa la usalama, Murkomen amesema kuna ushahidi wa kutosha dhidi ya washukiwa wa ugaidi, huku akiunga mkono kiwango cha juu cha dhamana kilichowekwa kuwatoza kabla kuwaachiliwa washukiwa.
I saw the interview of the LSK president and I was surprised that she was arrogating herself the position of a judge. We have presented the evidence to court. How did she assess that it was not watertight? And how did she assess that he did not miss the threshold? That is a court process, you know. Once, and there is no court that admits a charge sheet that is defective, you know. There must be a prima facie evidence that shows clearly that there was burning of courts, there was burning of shops, there was cases of stealing of guns, and so defines clearly the acts of terrorism in the Prevention of Terrorism Act. It's very clear. It's even in black and white. As long as you're committing acts that are intended to create fear, destroy property, burn, they have white, they are instilling fear to the population and so forth. And the law is very clear on those.
Tukisonga mbele ni kwamba Rais Ruto kwa mara nyingine amewasuta wapinzani wake akisema wana nia ya kumng'atua mamlakani, lakini wao wenyewe hawana mpango wote wa kuongoza taifa. Akizungumza hii leo katika soko la hisa jijini Nairobi, Ruto amesema wakati wake ukifika ataondoka, lakini kwa sasa hawezi ng'atuka kwa sababu ana jukumu la kuwahudumia Wakenya na hawezi kuliacha taifa wakati ambao upinzani hauna mwelekeo.
I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out. And we will tell you what is the alternative plan later.
We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash-wash conmanship. If you seriously have a plan that does better on the economy than I have, that does better on health than I have, that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba miamba wa soka Bungoma Siren wamesema kwamba wanapania kutoa awamu ya kwanza ya kombe la dunia FKF Chairman's Cup katika tawi la Bungoma. Magwiji hao wametinga katika raundi ya 16 bora ya kombe hilo baada ya kuwashinda Misemwa kwenye awamu ya 32. Na kulingana na kocha anayeongoza kikosi hicho Hilary Stuma, mabingwa wamejiandaa vilivyo na wapo tayari kukabiliana na kikosi chochote kwa kinyang'anyiro hicho cha muondoano.
First half tulianza kidogo, tulikuwa tunang'ang'ana kidogo juu ya fatigue, lakini at least second half tumekuja tukapick, tukawin. Tunashukuru na tuna promise, we promise we are going for the number one.
Nadhani Bungoma County mpira wetu unaenda katika kiwango kingine, na mimi nitahakikisha ya kwamba hii tournament tumeicoordinate vizuri so that if there is any case, any issue ambayo mtu atafurahia, nitahakikisha ya kwamba tumejaribu kukaa kama kikao so that to rectify ama tupeane verdicts ambazo ziko za ukweli. So far sijaona any case, meaning our referees are doing a very good job, na tunajua hata tunapoenda kwa next round of 16, zitakuwa zime 16 quarter semis, nadhani itapendeza.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila tu kukutakia usiku mwema. Tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda.